Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Very good morning to you. Welcome once again to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibu tena kwenye maombi ya wafanyakazi.
Our topic today is begin with small steps
Mada yetu leo ni anza na hatua ndogo,
or take small steps.
ama chukua hatua ndogo.
Yeah. The problem that sometimes
Tatizo ambalo wakati mwingine
makes people fail,
linafanya watu washindwe
it is to begin but already expect from themselves too much.
ni kuanza, lakini tayari mtu ameshatarajia mengi zaidi,
And they ignore those small steps that are very important.
na wanapuuzia zile hatua ndogo ambazo za muhimu sana.
Everybody who has reached the top, they started low.
Kila mtu ambaye amefika juu alianza chini.
Look at what the Bible says
Tizama Biblia isemavyo
in the book of 2 Samuel,
kwenye kitabu cha Samueli wa pili
chapter 7, number 8, verse number 8.
sura ya 7 mstari wa 8.
Now therefore, thus shall you say to my servant David, thus says the Lord of hosts, I took you from the sheepfold, from following the sheep, to be ruler over my people, over Israel.
Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nilikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuwa ndama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli.
You see the David that we all admire.
Unaona Daudi ambao wote twamtambua,
Yes, the David that everybody want to reach the level of David.
Daudi ambaye kila mtu anatamani kufika hatua ya Daudi.
He started with the small steps.
Alianza na hatua ndogo.
God took him from the sheep's pen,
Mungu alimchukua toka katika kuchunga kondoo,
from the sheep's fold.
toka kwenye kuchunga kondoo kwenye banda.
That's where he came from.
Hapo ndipo alipotokea.
And maybe that's where you are right now.
Na pengine wewe ndipo ulipo sasa hivi.
You look at your business that is small.
Unatizama biashara yako ambayo ni ndogo,
You look at your position that is small.
cheo chako ambacho ni kidogo,
And you ignore yourself.
na unajipuuzia mwenyewe.
You take yourself for granted.
Yaani unajiona mwenyewe kama si kitu,
And you don't value the business you have that is so small.
na hauthamini biashara ambayo ni ndogo sana.
That's a big mistake.
Hiyo ni tatizo kubwa.
To be at the bottom is not a problem as long as you are going up.
Kuwa chini si tatizo kama unasonga mbele, unaenda juu.
As long as you are going up, it is not a problem.
Kama wewe unaenda juu sio tatizo,
Because if you are at the bottom but you are moving at the top,
kwa sababu kama upo chini lakini unaenda juu,
it means you are going to reach there.
inamaanisha utafika.
Don't beat yourself up. Don't overly expect from yourself. And be anxious. No.
Na kuwa ni mtu wa shauku, hapana.
Value those small steps that you are taking.
Thamini zile hatua ndogo ndogo ambazo unachukua.
And when things go wrong, keep on moving.
Na vitu vinavyoenda vibaya, songa mbele.
When things they don't go your expectation, keep on standing up and moving again.
Vitu vinavyoenda bila matarajio yako, endelea, songa mbele.
God will be with you.
Mungu atakuwa pamoja nawe.
You see, he's saying, I took David from there.
Unaona, anasema kwamba mimi nimemchukua Daudi toka kule.
So it means God will take you from there and he will go with you at the top.
Kwa inamaanisha Mungu atakutoa toka hapo na atakwenda na wewe juu.
Trust that.
Tumainia hilo.
Trust that and believe that.
Tumaini hilo na uamini.
And keep on believing.
Na uendelee kuamini.
Keep on doing your efforts every day.
Endelea kufanya jitihada yako kila siku.
And as he took David from the lowest steps and took him at the top to the top, he will do the same with you.
Na kama alivyomtoa Daudi katika hatua za chini kabisa na akamweka juu, atafanya hivyo hivyo kwako.
After the break, we are going to pray for the workers.
Baada ya mapumziko tena kuombea wafanyakazi.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko.
Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
Well, we are back now.
Tumerudi sasa,
We are going to pray for you
tutaenda kukuombea
so that every step that you take,
ili kwamba kila hatua uchukuayo,
every little step you take,
kila hatua ndogo uchukuayo,
you may take together with God.
uchukue pamoja na Mungu.
When you take it together with God,
Unapopiga hatua na Mungu,
you can be sure you will be at the top. Close your eyes.
Fumba macho yako.
My God, in the name of the Lord Jesus Christ, we pray for the workers, your people, who are maybe they are at the bottom and nobody believes in them. Nobody is there supporting them. Just like David. But because you were with him when others, they abandoned him, he reached at the top without their help. Without their help, he reached there because his help came from you. So do the same thing for these people. In the name of the Lord Jesus Christ, we rebuke all the evil spirit that will try to hinder their steps. My Lord, in the name of Jesus Christ, consecrate the water they are holding in their hands. In Jesus' name, amen. Drink your water right now and receive the strength of God, the vision of God, the focus from God.
Kunywa maji yako sasa hivi na upokee nguvu ya Mungu, maono ya Mungu, yani tazama mtazamo toka kwa Mungu, na katika jina la Yesu utafanya hivyo.
And in the name of Jesus Christ, you will make it. Don't forget, today is Wednesday,
Usisahau kwamba leo Jumatano,
the day of the Bible, to study the Bible, to study the Word of God
siku ya somo la Biblia, kusoma neno la Mungu
on behalf of our salvation.
kwa ajili ya wokovu wetu.
Tomorrow we are back. May God bless you. Bye-bye.
Kesho tutarudi. Mungu akubariki. Kwa heri.
Our children's eyes are watching us, bright and curious. They want to see if we really do have all the answers to life. Yet there are children all over our nation who have seen only suffering and the hopelessness of their parents. They have no one to show them the way. Jesus is the answer for your children, your family, for you. Give them the most precious gift you could ever find, a home full of the peace and presence of God. Let Jesus begin this change today. Call now for advice, words of encouragement, prayer, or just a listening ear.